Taarifa kutoka sehemu ya Mlima Kenya zinaarifu kuwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wa rais William Ruto wametangaza kuwa mishahara yao itapunguzwa kwa asilimia 20 ilhali mawaziri na makatibu wakuu ikipunguzwa kwa asilimia 10. Rais Kenyatta aliyasema haya akiwa eneo la Nanyuki ambapo kumekuwa na kongamano la wanajubilee katika mkahawa mmoja kwa jina la Fairmont Mount Kenya Safari Club. Uhuru amesema si vyema kuwa zaidi ya shilingi bilioni 400 zinatumika kulipa mishahara huku shilingi bilioni 200 zikisalia kwa minajili ya ustawi wa taifa.
My deputy and I will take a 20% pay cut, and our cabinet secretaries and principal secretaries have accepted a 10% pay cut with immediate effect. In our own discussions, have come to terms with the fact that the wage bill in this country is well above that which we can afford. And if truly we are to achieve the objectives of Vision 2030, if truly we are to be able to transform our nation, this is an area that we have to look at and give great thought to, because it is one of the greatest threats that will deny us the ability to truly transform this country in the shortest possible time.